Nyota huyo wa Burundi
Ya, nadhani hawajakosea sana kuweza kumsajili mchezaji Ntibazonkiza Saido. Ukiangalia ameweza kupitia katika timu mbalimbali barani Ulaya, lakini pia na uzoefu. Nadhani ni usajili mzuri kwa upande wa klabu ya Yanga kuweza kumsajili mchezaji Ntibazonkiza Saido, lakini pia ukiangalia ni mchezaji ambaye yuko vizuri sana. Niseme kwamba Yanga wamepata mchezaji ambaye ni mzuri ambaye pia atawasaidia katika kutoa kombe la ligi kuu hapo nchini Tanzania.
Ni Bukuru Elias Daniel, mwandishi wetu wa pale Bujumbura, Burundi, akitufahamisha juu ya ujio ama tarehe ambayo rasmi atakuja nyota mpya wa Young Africans Saido Ntibazonkiza, ambaye pia ndiye kinara wa mabao kwa hivi sasa kunako timu ya taifa ya Burundi Intamba Murugamba.
Ntibazonkiza. Murugamba.
Na naweza kumwelezeaje mchezaji huyu kabla tuja kwenda katika taarifa nyingine, Jojo pamoja na Musa Kawambwa
Nadhani tushamzungumzia mara nyingi sana, na sasa hivi uwezo wake umekuwa sio kitu kigeni tena kwa wapenzi wa soka Tanzania, kwa sababu alimuona kuanzia mechi ya Tanzania Burundi.
sana kwamba ndio
Nadhani taarifa zake anaendelea kuzisikia kuanzia kwenye mechi hizi mbili za Mauritania ambazo zote kafunga mechi zote mbili. Kwa hiyo unaweza sema kwenye mechi tatu zilizopita kafunga goli 4 akiwa na Burundi.
ndio
Kwa hiyo kinachosalia labda ukakasi unaweza ukaja kwamba awali tarehe ya kuja ilikuwa 15 mwezi wa 11, lakini sasa hivi inakuwa tarehe 15 Disemba.
ndio
Hicho ndio kitu ambacho pengine kinaweza kuchanganya watu, lakini cha kuweka wazi tu ni kwamba tarehe 15 Novemba ndo tarehe ambayo ilikuwa inatarajiwa dirisha dogo lingefunguliwa.
ndio lifunguliwe
Kwa hiyo sasa hivi dirisha dogo limepelekwa tarehe 15 Disemba.
bila kuelezwa nini sababu ya kufanyika hivyo,
Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kinapelekea tarehe yake ya kuwasili iwe
na yeye achelewe pia.
Isogezwe mbele pia.
15 Disemba.
Ndio, kwa sababu lingefunguliwa mapema, manake angewasili mapema na angeanza kuitumikia timu yake.
Angekuwa amewasili ya Yanga.
Ya, kwa mujibu wa
Na hiyo inakuwa kwa advantage ya Saido mwenyewe, kwa maana kwamba aendelee kujinoa zaidi, ana mwezi mmoja zaidi wa kuendelea kujinoa.
Ndio wa kujina
Sasa hapo Jobu, hapo ulipogusia kwenye kujinoa zaidi, anajinoa wapi? Kwa sababu mechi za timu ya taifa zimeisha hapa.
Zimeisha.
ndio zimeisha.
International break hakuna tena. I thought kwamba kwa mchezaji kama huyu nilikuwa na mawazo kwamba angejiunga na kikosi chake ili aweze kutrain, kwa sababu mechi za kirafiki anaruhusiwa kucheza,
aje mapema.
Yeah.
hazihitaji sijui mambo ya usajili wala nini.
Yeah.
Na tunaziona hizi timu, mfano Simba saizi yuko uwanjani, Yanga alikuwa uwanjani jana, Azam FC pia amecheza.
Juzi
Yes, kwa hizi timu zimekuwa zina mechi za kirafiki kwa hapa katikati.
Ndio
Tarehe 15 Disemba wakati dirisha linafunguliwa atakuwa mgeni zaidi. Yaani bado mazingira ya Tanzania ndo atakuwa anayaanza, lakini kama angejiunga na kikosi tufanye leo ama
mapema.
Na
kesho, ina maana huo mwezi mzima angekuwa kwenye camp.
angekuwa na train na team.
Yes.
Na pia ukiachana na hiyo, nadhani Yanga anaweza kawa na mechi ya kirafiki tena hapa katikati.
ya,
Yeah.
Kwa sababu tunategemea mechi yao na Namungo inaweza siwepo tarehe 22.
Wanacheza tarehe 25 na Azam FC.
Tarehe 25 na Azam. Kwa hiyo leo tunazungumza tarehe 16. Sidhani kama atakaa mpaka tarehe 25 bila kuwa na mechi yoyote hata ya kirafiki hapa katikati.
Ndio.
Yeah.
Sidhani, sina hakika. Kwa probably inaweza katokea mechi ya kirafiki hapa katikati ambayo ina advantage ya kama Saido angekuwa yuko hapa, angeweza kushiriki hiyo mechi.
angeweza kucheza. Na kwa mujibu wa engineer tulivyozungumza naye kwa mara ya mwisho, alisema tarehe 15 rasmi ambaye ni jana, si ndio? Ndio ilikuwa mkataba wake rasmi wa kutumikia Yanga unaanza.
Unaanza kusoma.
Kwa hiyo hadi hivi sasa tunavyozungumza, Saido yuko huru kujiunga na Yanga wakati
Unaanza.
Oh.
wowote au kujiunga na vijana wa Jangwani.
Na nadhani waliweka tarehe 15 kwa sababu ya transfer.
Wakijua dirisha dogo litakuwa limefunguliwa.
Kwa hiyo sidhani kama itakuwa tena eligible mpaka 15 Disemba. Lakini bado kwa sababu tayari wako katika makubaliano, tunasema pre-contract na kila kitu kilikuwepo, angeweza kushiriki kwenye kambi ya Yanga bila matatizo yoyote.
Ndio inawezekana, kwa sababu tayari naye mwenyewe pia anatusikiliza kwa njia ya mtandao akiwa pale Bujumbura, Burundi, labda ataupokea ushauri huu wa wachambuzi wetu, na kama alivyosema Musa, kwa maana aje sasa asiwe mgeni, maana akifika hiyo Disemba 15 atakuwa mgeni zaidi kuliko akifika mapema, maanake sasa atazoea na kucheza mechi za kirafiki.
Pengine tunaweza tukampata hata yeye mwenyewe, itakuwa vizuri akatueleza mipango yake ikoje.
Ndio naam, yeye mwenyewe ndio katika siku mbili tatu hizi tunaweza tukafanya naye mazungumzo naye tukamsikia naye mipango yake mwenyewe.
Yake ikoje, kwa sababu unaweza kuwa tunazungumza kumbe labda naye ndio mipango yake ndivyo ilivyo.
Ndivyo ilivyo, ndio.
Kuna kitu ambacho nimeona kwa Saido, kama atakiendeleza, Tanzania itakuwa imepata mchezaji ambaye labda watu wengi wanatamani kuona.
Magoli ya free kicks kwenye ligi kuu yamekuwa ni kama ya kubahatisha.
Yeah.
Yaani hakuna yule expert. Ushawahi kuona mchezaji ambaye akipata free kick unaogopa? Never Tigere anajitahidi pia wa Azam FC kufanya hivyo, lakini haijakuwa ile kwamba ni specialist kweli kweli kwamba ikipatikana free kick awe anaifunga.
Mara mwisho mimi nadhani nilikuwa namhofia Andre Coutinho. Andre Coutinho ambaye alikuja Yanga.
Alifunga free kick ngapi?
Almost 4 ambazo ulikuwa unaona kabisa kuna mechi na sijui na Prison nadhani goli lake la kwanza kwa free kick Taifa. Kuna mechi ya kipindi kile Mapinduzi na Mtibwa kuna goli alifunga tena free kick na kuna alifunga takriban kama 3-4. Kwa lakini ni mtu ambaye ulikuwa unaona hata kama anakosa hayuko faa kama wengine ambao wanafanya. Of course magoli ya free kick pia yapo kwenye VPL, bado yapo, lakini ni ya kuhesabu sana.
Akifunga leo mtu mpaka msimu ujao.
Kabisa, unakuja kumtafuta tena.
Kwa hiyo huyu Ntibazonkiza unataka kusema kwamba ni specialist?
Anaonekana hivyo kwa sababu ukiangalia magoli yake na hata katika hayo magoli ambayo umeyataja dhidi ya Mauritania, goli la kukomboa kule ilikuwa ni la free kick, lakini pia goli la jana katika hayo magoli mawili amefunga pia kwa free kick.
Ndio. Ndio.
Je, ataliweza kuliendeleza
Maanake kwenye mechi mbili zilizopita akapiga goli mbili za free kick.
Hilo
la free kick?
ndio, hilo ndio swali. Na tutoke hapo sasa kunako taarifa hiyo inayohusiana na nyota huyo mpya wa Young Africans, twende tukaangalie taarifa nyingine.
Kabisa. Kabisa, na taarifa hii ni kuhusiana na timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo kesho ndio kesho itakuwa ikikabili timu ya taifa ya Tunisia katika mechi ya kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la mataifa ya Afrika. Na ukumbuke kwamba hii mechi ya marejeano baada ya ile mechi ya awali ambayo ilichezwa kule Tunisia, na Stars ikilala kwa goli 1-0. Sasa serikali kupitia mkurugenzi wa michezo Yusuf Singo amesema maandalizi ya mchezo huo yanaenda vizuri na swala la usalama limezingatiwa, hasa ikizingatiwa kwamba mechi hiyo itakuwa inachezwa usiku
Ndio mechi ya saa 4 usiku na itamalizika saa 6 za usiku hapo kesho, si ndivyo?
kabisa. Saa 4 usiku ndio.
Na itamalizika
Saa 6 usiku, ya.
Saa 6.
siku ya pili, manake kishaingia saa 6 sisi
Itakuwa sita kasorobo.
Kwa hiyo mechi imechezwa siku nzima, 6 kasoro.
itakuwa kasorobo
Itakuwa bado siku hiyo hiyo.
Ni kwa mara ya kwanza tunashuhudia mechi inachezwa usiku mwingi hapa kwetu.
lakini watu mpaka kutoka ile itakuwa ni siku ya pili tunatoka.
Sasa kuna watu wengine watakuwa wanajichelewesha na kona zao. Toka ndani ya dakika 2.
Singo amewahimiza Watanzania kununua tiketi kuhakikisha kwamba kesho wanaenda kuisupport Stars.
Tumependa tuongee kwa sababu mechi ya kesho kidogo ina mabadiliko mengi, ina mabadiliko na nafikiri imekuwa tumeona ni vyema tukahabarisha umma kwamba kwanza kuna mabadiliko ya muda. Nafikiri wengi hatujazoea hilo nchini, hatujawahi nafikiri katika historia kuwa na mechi ya usiku ya kuanzia saa 4, kama ilikuwepo labda zamani sana, mimi sikumbuki, lakini mechi ya kesho itachezwa saa 4 ya usiku. Hii labda wananchi wasije wakauliza sana, hii ni kulingana na utaratibu wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Tumejitahidi kwa kupitia shirikisho kuona kama tutabadilisha, lakini imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo mechi itachezwa ni saa 4. Sasa vile mechi itachezwa ni saa 4, lakini imekuwa pia ni vyema tuwa